Watu wameibuka na kuanza kuhoji kuhusiana na kutokufunuliwa kwa jeneza la hayati Edward Ngoyai Lowassa kwamba kwa nini halifunguliwi, na wakati huo imezoeleka na imekuwa ni kawaida pengine kufunuliwa na kutazamwa na kuagwa na watu mbalimbali, na hii imekuwa ni kiu ya wananchi mbalimbali kwamba pengine jeneza lingefunguliwa. Sasa ni kwamba mkuu wa kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Alex Malasusa yeye ametoa sababu kwa nini jeneza halijafunguliwa. Amesema sio lazima na wala sio sheria na utaratibu kwa mwili wa mtu aliyefariki kuagwa huku jeneza likiwa limefunguliwa kuonyesha sura yake, ambapo ameshukuru na kuipongeza familia ya Waziri Mkuu hayati Edward Lowassa kwa kutofunua jeneza wakati wote wa kumwaga. Askofu Malasusa amesema hayo wakati wa ibada ya kumwaga Lowassa katika kanisa la KKKT Azania Front jijini Dar es Salaam. Mara nyingi kuna taratibu ambazo zikiendelea katika kanisa watu wanafikiri kwamba hiyo ndio sheria au taratibu au hiyo ndio lazima. Hatuna lazima katika kanisa kufungua na kuona mwili wa mwanadamu aliyelala au kufariki. Naishukuru sana familia kwamba leo tutapita tukimkumbuka Edward tulikuwa tunamfahamu, na tuwe tunatazama tukiwa hai, tusisubiri mtu amelala. Amezungumza hivyo mkuu wa kanisa la Kiinjili Tanzania KKKT Alex Malasusa. Aidha amesema kuwa kwa hiyo sasa familia nyingine watakaofariki kuanzia baadaye au kesho, zile kamati msifikiri kwenda kuaga lazima ufungue wamuone, sio lazima. Na mimi napongeza familia anasema kwamba napongeza familia kwamba kwa hii hatua ambao wameichukua, na pengine na amesema kwamba hii kwa kuanzia, kwa sababu ni kikundi kikubwa imekuja, lijue kabisa tunaanza kitu cha kibiblia kabisa, tunatakiwa kumweka mtu moyoni, sio kumwangalia akiwa amefariki. Hiyo ndiyo kauli ya Dr. Malasusa akiwa anazungumzia kuhusiana na kwamba ni kwa nini pengine watu wamekuwa kihoji kwamba mbona mwili haujafunguliwa na tujaona kama ni yeye au la. Na hii pia amezungumza kwamba tumweke mtu moyoni na wala si kwenda kutazama jeneza lake. Subscribe channel hii, lakini pia usisahau kulike na kucomment. Tukumbuke tu kwamba mazishi yake yatafanyika siku ya tarehe 17 pale Monduli, na hii leo tayari safari ya kuelekea Arusha imekwisha anza, na mapema watafika pale na kuanza ibada za kuaga wananchi wa kule. Lakini pia Jumamosi ndipo ambapo watafanya mazishi yakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kama ilivyozungumzwa na msemaji mkuu wa serikali. Karibu sana, hii ni Azam Media Channel. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Hii ni Azam Media Channel, channel yako.